Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe na tuteseke na maradhi mashida na yoyote. Siku sikupata pete zangu, siku sikupata viumbe wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Njia za kafara zipo, njia ambazo hazina kafara zipo. Unajua kila utajiri una taratibu wake, kila njia ya utafutaji ina taratibu zake. Njia hazifanani na wala hazitofanana. Viumbe hawafanani na wala hawatofanana. Kila kiumbe na taratibu zake na njia zake. Andaa dawa kitaalamu ili upate faida. Ogopa sana dawa za kununua, ni hatari sana kwenye mafanikio. Tusome ndugu zangu, tusome ili tujue, tusome ili tujue, tusiwabishi na viburi. Tusome ili tujue. Hakuna jambo ambalo unaweza ukalijua bila kusoma, hakuna. Bila kujifunza, hakuna. Kwa tusome ili tujue. Inshallah. Natuma dawa popote, naagiza mizigo yangu popote, nchi yoyote yoyote ile upo, mkoa wote upo, inshallah. Ukitaka mtu afanye unavyotaka wewe, ima akupende, bosi, mapenzi, akupe pesa, akusikilize, akukubali, akuamini, mwanamke au mwanamume. Hii ni njia ambayo hata kama mtu alikuwa hataki, ila atafanya kwa sababu ya hili jambo. Ila sharti lake upime uwe huna tatizo lolote, huna vikwazo, hauna vifungo, huna mikosi, huna manuksi, huna mabalaa ambayo yataziwia hili jambo. Ni jambo zuri jepesi sana, lakini lina faida sana ukifuata hata hizo taratibu na masharti. Ndiyo maana nasema tupime kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Kupima ni dira kubwa sana kwenye jambo la aina yoyote. Inshallah. Andika huu mchoro unaouona, huu mchoro huu, ila hakikisha ile duara ili liwe kubwa. Ili duara utaliandika majina yako mara saba, majina ya mlengwa mara saba unayemkusudia. Baada ya hapo utaangalia sasa huyu mlengwa anayemfanyia nyota yake ni ya nini? Kama ni ya maji kazike kwenye maji. Kama ni ya upepo kaning'inize juu. Kama ni ya moto andika kwenye bati, ima kwenye chuma lolote, halafu kisha weka kwenye moto. Ima zika chini, huo unaweka moto pale juu. Yani kutokana na nyota yake. Baada ya hapo fanya hivyo, ni siku moja hii, unafanya siku moja tu. Unanuiza, unasema mimi fulani bin fulani nataka kadha wa kadha wa kadha, huyu ni hivi ni hivi ni hivi, yani fanye moja mbili tatu, anifanyie. Wakati unafanya hiyo kazi yako, hakikisha wakati unaandika na unafusha fusha mafusho ya nyota husika. Usifushe mafusho ya nyota ya nge ikiwa unamfanyia mfano nyota ya mashuke, mfano natoa tu mfano. Usifushe mafusho ya nyota ya moto wakati ni nyota ya mfano ni udongo. Hapana, hizi nyota nne, hapana, usifanye hivyo. Kwa kaboni. Kwa hiyo ninachokuomba mimi ni kwamba hakikisha unajiridhisha na hayo yote, upate taratibu. Insha Allah atakutekelezea na atakutimizia kwa wakati unaotaka, hata kama ni mshahara, kama ni mapenzi, kama ni kumtaka na kadhalika. Tunaposoma tusome, lengo tuyajue hayo mambo yote na mipito yake, sio kujifanyia tu bila kujua mpito unakwendaje na ufanye nini inshallah na wakati gani, kwa sababu kila jambo lina utaratibu wake na wakati wake maalumu. Inshallah ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Ukitaka nikufanyie, nafanya hata kama uko popote, ima ukiweza kufanya fanya, ala kulli hali inshallah.